Nafasi ya kuwasindikiza wananchi kule Algeria na kuwa mchezaji nambari 12 yupo miongoni mwa waliopo Jimmy Kindoki, mzee wa utatoa utoi, ukishindwa kuitoa tunakutokea ndotoni. Jimmy Kindoki, safari hii ni kwenda kwa USM Alger, waliwachinja Benjamin Mkapa, mnakwenda nyumbani kwao kuonyesha shughuli, mnayaweza?
Hatuna cha kupoteza. Mwarabu lazima tukampelekee moto. Sawa bwana, eh? Na tukimaliza lazima tumtokee ndotoni. Utaratibu wetu ni ule ule. Lazima tumtokee ndotoni kwa sababu alichokifanya hapa, alitutoa ardhini akatupeleka mtoni. Umeelewa eh? Katuletea mvua, alafu sisi wadau sana wa kucheza mpira mtoni. Umeelewa? Sasa tunakwenda kule ambapo hali ya hewa iko shwari kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezitazama kwenye simu yangu hapa, imeniambia kwamba mpaka Jumamosi hakutakuwa na lolote zaidi ya hali ya hewa kuwa shwari kama tulivyo sasa hivi. Kwa hilo manake itaturuhusu Yanga tuweze kucheza mpira wetu. Sasa tutakapocheza mpira wetu ndipo hapo tutakaposema kwamba uwezo ukacheza dakika 90 Mayele akakuacha. Umeelewa? Mayele lazima aongoze goli moja, hiyo ndo rekodi yake kwenye michuano yote hii ya kimataifa. Anapokuwa Mayele manake tayari Yanga inaongoza goli moja. Na hata isipotokea lazima tutashinda tu. Kwa hiyo manake mimi mpaka sasa hivi naamini kwamba tunaongoza goli moja. Kwa hiyo tunakwenda kutafuta goli moja. Tutalipataje? Niachie mimi ambayo ndo naenda huko.
Yaani saa hizi hata safari hamjaanza mnaongoza goli moja.
Ni kwa sababu Mayele yupo.
Akiwepo tu tayari mna goli moja.
Akiwepo tu yeye, rekodi zinasema hivyo. Akiwepo yeye hawezi kumaliza dakika 90, lazima. Na wao wale saikolojia yao ni kwamba wanaamini mechi wameshaimaliza. Kwa hiyo wataenda kule kujiangusha kupaki basi. Sasa mtu ambaye anajiangusha na kupaki basi dawa yake ni kumpelekea moto. Peleka sana moto, umeelewa eh? Mpaka wafanyeje? Watoke kule nyuma waje na wao kushambulia, watupe sisi nafasi ya kuweza kuwataki na kupata magoli. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba hii mechi tunakwenda kuimaliza, na kwa kipekee nimshukuru sana mama yetu Samia kwa kuweza kutupatia ndege, kwa sababu sio rahisi. Mimi unajua naingia kwenye rekodi yani wakati Yanga inaingia kwenye Hansard ya bunge na mimi naingia kwenye Hansard ya mashabiki. Umeelewa? Kwanza kuwa shabiki wa Kafu mwenye rekodi ya kwenda kushuhudia michuano mingi kwa ngazi ya klabu hasa nje. Utawala huu tu wa mama, nimeenda Nigeria, nimeenda hapa, nimeenda South Africa.
Maana umeendaenda.
Kwa hiyo nimetembea tembea, passport kidogo imegongwa gongwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini tunasema kwamba tutakwenda kuitendea haki hii nafasi kwa maana ya kurudi na ushindi.
Jimmy, mnaenda kutafuta zaidi ya magoli mawili ugenini. Mnadhani itakuwa rahisi kwenu?
Unasema magoli mawili tu? Sio mawili kaka, sisi tunakwenda kutafuta ubingwa. Unajua ukishaika mentality ya goli mbili na yeye anaweza akapata moja, itakuwa pige nikupige.
Jasiri hivyo.
Wewe njoo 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 njoo. Unajua huyu bwana naye miayusho sana. Unajua alichoniambia? Anaambia bwana hakikisha ukifika kule tukibahatika tukachukua ubingwa, wakati sasa kuvaa medali, basi vaa medali ya Feitoto.
Ah, ndio amekunong'oneza hivyo.
Mbona mnaigombea?
Hapa kwani iko mbali?
Mwalimu alisema na yeye anaitaka hii. Sasa
Nimewaambia we mwalimu. Mwalimu, medali ya Feitoto ya kwangu. Na ya kwangu mimi nimesikia wewe unaitaka, lakini medali ya kwangu naichukua. Umeelewa eh? Hata ukichukua wewe irudishe huku. Yes kasusa. Yeye kasusa, si ndio? Kama kasusa.
Hivi ngoja niwaambie kwanza, kwa nini huyu Feitoto amekuwa nani? Maana kila mtu Feitoto, Feitoto, Feitoto ni nani?
Mimi nataka medali tu, mambo ya nane nane, mimi nataka medali yake.
Achaneni naye bwana.
Yes jeuri.
We piga tu naitaka hapo.
Yes jeuri. Basi nachukua medali yake tu.
nyinyi mnataka medali yake. Lakini sio haki yake kuipata hiyo.
Aweze kuipata. Umesusa?
Jina lake sio
Umesusa katikati
Jina
limeandikwa jina lake.
jina lake, kwani pale wanasoma majina?
lake si lipo nyota kwenye kikosi cha nyota.
Pale wasomi majina wanasema tu haya wachezaji wa Yanga njooni mvae medali, atakuja huyu
Wanasoma. Na wewe unaenda.
Sasa wewe utashuka pale?
anakuja huyu mwakilishi wa Feitoto.
Kumbe siku hizi kafu.
Kwa rais wa kafu pale akisimama kwenda kwa
Anajua hilo kwamba una mchezaji kasusa, kwani ajui?
ina maana hizi taarifa kafu
Kwa hiyo kafu.
Anajua kwani wanazo kwamba huyu kasusa.
kule wanazo kama kuna mchezaji kasusa.
Hata hiyo anavyohangaika kazi bure tu, anajisumbua tu.
Kwa hiyo kafu wamebadilisha utaratibu sasa hivi kwamba wawakilishi wanawachukulia.
Wanajua huku kasusa. Wewe unalipwa mshahara, unatimiziwa majukumu yako, unacheza kapteni wa timu, alafu unakubali wajinga tu wanakushauri unasusa. Shauri yako susa. Na ukisusa watu wanakula.
Amesema yani sema pia anawapenda sana mashabiki wa Yanga.
Shauri yake.
Mbona shauri yake tena?
Ni kazi kwake, kupenda si jambo la mtu binafsi bwana.
Hivi?
Hilo jambo la mtu binafsi.
Kwa hiyo haijalishi. Lakini na nyinyi si mlikuwa mnampenda?
Haijalishi. Ukiwa Yanga wewe ni wa kwetu. Hatuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Akirudi ndugu yetu, akiondoka shauri yake.
Akirudi na mtampokea kwa mikono miwili.
Akirudi sawa tu, si anaambiwa arudi. Ila akiondoka shauri yake.
Kweli Yanga hamna baya. Super Bernard si huyu hapa akiondoka anakuja wa kwenu.
Super Bernard kaondoka karudi, tuko naye.
Wa kwenu.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo hamna shida na hilo.
Hiyo lina shida.
Wananchi hawaamini kama inaweza kutokea hiyo ambayo unaizungumza wewe Jimmy Kindoki, wakiwemo pia miongoni mwa mashabiki wa wapinzani. Wanaamini kwamba kwenda kutoboa ugenini, kufanya comeback ya zaidi ya magoli mawili tena mbele ya USM Alger, hawa walioshinda nyumbani kwenu, sio kwa mchezo mgumu.
Sikiliza, wale wenyewe wameshinda sio kwa sababu walikuwa na quality kubwa, ni kwa sababu Yanga tulishindwa kucheza mpira wetu. Umeelewa? Kuna mazingira yalituzuia sisi kucheza mpira wetu. This time tunakwenda kucheza mpira wetu ambao hawajauona. Kwa hiyo tunaenda kwa surprise. Hilo la kwanza. La pili, kuna namna ambavyo tulikosea kidogo, kwa maana tulitumia muda mrefu kuwasoma, wao wakapata goli. Ile goli likatu affect kwa namna moja au nyingine, ndio maana hata sababu tulizozifanya zilitegemea mazingira ya muda ule, kwa maana kwamba hapa sasa Yanga bado hajapata matokeo, umeelewa? Lakini this time mambo yatakuwa tofauti, tunakwenda kupata matokeo ndugu yangu. Yaani nyinyi lengo lenu ni kwamba tufanye interview ndefu hii nichelewe ndege. Yaani ndio mnachotaka iko nibaki hapa.
Uchelewi, uchelewi.
Sababu unaona kama kila mtu anazidi kuingia, mimi nitachelewa ndege ujue.
Basi waambie watu wanasema huko mlikopita mje kukutana mpinzani huyu sasa ndo mpinzani.
Hao wanaosema naamini kabisa sio Watanzania, ila Watanzania wanaoijua Yanga ambayo imechukua ubingwa tayari, ina fainali mbili, sawa bwana, lakini vile vile ina rekodi ambayo haijawahi kufanyika kwa muda mrefu sana katika nchi yetu, umeelewa, ya kuingia kwenye fainali hii kubwa na kucheza na vilabu vingi hasa vya ugenini na kuweza kupata matokeo, kuja nyumbani kupata matokeo. Manake ni Yanga ambayo iko tofauti na wao walivyoifikiria na wanavyoifikiria na walioizoea. Kwa hiyo Yanga hii kwa sababu inapata matokeo ugenini, lote inaweza ikatokea. Tulivyocheza na Club Africain kila mtu alitukatia tamaa, lakini watu walikuja kuipokea Yanga hapa. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na huyu, kila mtu ameikatia tamaa, lakini kuna watu watakuja kupokea kombe hapa. Labda nikueleze jambo moja, Mwenyezi Mungu hajawahi kufanya mambo mepesi mepesi. Mwenyezi Mungu anafanya mambo magumu kuwa mepesi ili uamini kwamba katika hali ya kawaida binadamu ili aweze kufanya, basi Mungu kweli yupo. Kwa hiyo kama Mungu yupo na Yanga ataenda kufanya hivyo. Mzigo mzito sasa mpe Mnyamwezi, timu ngumu mpe Yanga.
Timu ngumu, kila la heri Jimmy Kindoki.
Mpe Yanga, shughuli imeisha. Asanteni, acheni mimi niwahi ndege jamani.